Mama, umeshabeba mimba mara tatu mara nne na umejifungua watoto labda nao watatu wanne, unajiuliza maswali kwamba je, mwisho lini kuweza kubeba mimba, au unatakiwa ubebe mimba ngapi ndio useme kwamba ni mwisho endapo unajifungua kawaida? Kama ulikuwa unajiuliza hivyo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Kuna mmoja mfuatiliaji wangu aliniuliza hapa, anasema, Dr. habari, mimi naomba pia kuuliza kama unajifungua kwa njia ya kawaida mwisho huwa ni watoto wangapi ili mzazi asijepata madhara ya kizazi kuchoka. Nilizungumzia video kuhusiana na kujifungua kwa upasuaji, labda mwisho mara ngapi. Basi yeye akawa ameuliza swali kwamba mama ambaye anajifungua tu kawaida abebe mimba ngapi na aweze kusema kwamba hizo mimba ambazo amezibeba ni mwisho ili kuweza kuepuka madhara labda ya kizazi kuweza kuchoka. Jibu ni kwamba kwa mama ambaye anajifungua kawaida hakuna namba maalum kwamba wewe unatakiwa labda ujifungue mara 5, mara 6 au mara 7 ndio mwisho. Hiyo inaweza kawa labda changamoto au umri wako umefika mkubwa sana na umezaa mara nyingi sana. Sasa kama nilivyosema, hakuna jibu ambalo ni maalum. Japokuwa unapokuwa unaenda hospitali, inawezekana umejifungua, daktari anaweza akakushauri kulingana na anavyokuona. Anaweza kaangalia umri wako, lakini vile vile anaweza kaangalia umejifungua mara ngapi, lakini anaweza kuweka wewe kama wewe maalum kulingana na hali yako ya kiafya. Kuna mama mwingine unakuta yeye anajifungua tu kawaida, ila ana pressure iko juu labda, na tayari ana miaka 37, 38 na ana watoto labda watano nyumbani, labda amekuja kujifungua mimba ya 6. Huyu anaweza kashauriwa kwamba kizazi chake aweze kufunga na aweze kuacha kuweza kubeba mimba, aendelee kuwalea watoto walionao. Kuna mwingine inawezekana amejifungua mara 2, mara 3, ana watoto watatu, lakini ana magonjwa ya muda mrefu kama asthma ambayo ni ipo katika hatua ambayo sio nzuri, lakini vile labda ana magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo ambayo akibeba mimba anaweza kumwathiri yeye, lakini vile na mtoto ambaye amebeba tumboni. Huyu pia anaweza kashauriwa. Unaweza kukuta amebeba mimba mara 2, mara 3, tayari akashauriwa kwamba bwana wewe usiendelee kubeba mimba hata kama anajifungua kawaida. Kuna baadhi ya kina mama na magonjwa kama ya selimundu, unakuta amejifungua mara 3, mara 4, lakini kulingana na hali yake inavyozidi kwenda, madaktari wakakushauri kwamba usiendelee kubeba mimba. Kwa hiyo hiyo inatofautiana kati ya mama mmoja na mama mwingine. Kwa wale akina mama ambao hawana shida yoyote, unakuta hana magonjwa ya muda mrefu kama magonjwa kama pressure, kisukari, magonjwa ya moyo, lakini na magonjwa mengine ambayo ni ya muda mrefu. Mama huyu yeye anaweza kabeba mimba mara 4, mara 5 kulingana na mahitaji au matakwa ya wawili hao, kwa maana kwamba mke na mume wake. Japokuwa huwa tunashauri kwamba ukianza kubeba mimba ya 5, ya 6, ya 7, kunakuwa na hatari ambazo zinaweza zikaongezeka. Kumbuka mama ambaye anakuwa anabeba mimba labda ya 5, ya 6, hata umri wake hauwezi kuwa 28. Ni mara chache sana ukakuta mama kwa kizazi cha sasa ana mimba labda ya 5 na akawa na miaka labda 27, ana miaka labda 26. Zamani ilikuwa hivyo kwa sababu watu walikuwa wanawahi kuweza kujifungua. Unakuta mtu ana miaka 16 tayari ameshabeba mimba na ameshaolewa. Siku hizi kwa ajili ya masomo, mabadiliko ya sayansi na teknolojia, watu wanachelewa sana kuweza kubeba mimba kwa ajili ya mambo ya shule na mambo mengine ya kujipanga kiuchumi, kifamilia vile vile. Kwa hiyo unakuta mama anaanza kubeba mimba ya kwanza akiwa na miaka 28, labda na miaka 22, au wakati mwingine anaweza kawa na miaka 24. Sasa na hapo hapo anakuwa anatofautisha labda mtoto mmoja na mwingine miaka mitatu mitatu. Kwa hiyo kama ameanza kubeba mtoto wa kwanza miaka 27, maana yake akifikisha 30 ndio anabeba mimba nyingine. Akifikisha labda 33 au 34 ndio mtoto wa tatu, labda au mimba ya tatu. Akifikisha 37 ndio mimba ya nne. Kwa hiyo unakuta akiwa na mimba ya tano tayari ameshafika umri wa miaka 38, miaka 40. Umri ambao si mzuri sana kuweza kubeba mimba kwa sababu kuna changamoto ambazo zinaweza zikatokea. Kwa mtoto kunaweza kuwa kuna hitilafu, akapata changamoto kama ya Down syndrome, lakini vile vile mimba inaweza ikawa inaharibika mara kwa mara. Anaweza mama huyu akapata changamoto za pressure katika kipindi cha ujauzito, kisukari cha ujauzito na changamoto nyingine wakati wa kujifungua au mara baada ya kuweza kujifungua kama kutoka damu nyingi, lakini vile vile mlango wa uzazi, mji wa uzazi au mlango wa uzazi kuweza kuchanika. Hizo changamoto zinaweza zikatokea kama mama huyu anabeba mimba umri ukiwa umesogea sana. Kwa hiyo mji wa uzazi mara nyingi unakuwa umechoka kama anabeba mimba ya 5 ya 6 na tayari ana miaka 42, ana miaka 45. Inakuwa ni hatari sana kiafya kwa mama, lakini vile vile na mtoto aliyoko tumboni.
Sasa mara nyingi tunashauri kwamba ukishaona umeanza kubeba mimba ya tano, ni mimba ambayo ni special, ni mimba ambayo inahitaji uangalizi mzuri au wa karibu zaidi ukilinganisha na mama anayebeba mimba ya pili, ya tatu. Yaani mimba ya kwanza na mimba ya tano, ya sita, ya saba na kuendelea, wakina mama huwa wanahitaji uangalizi wa karibu sana, kwa sababu kuna changamoto ambazo zinaweza zikaja zikatokea kwa mtoto, lakini vile vile kwa mjamzito wakati wa kujifungua au mara baada ya kuweza kujifungua. Kwa hiyo mama, kama umebeba mimba tano na bahati nzuri Mungu amekusaidia una watoto wote watano, kama mmekubaliana na mume wako na hakuna shida yoyote, mnaweza mkakubaliana kwamba bana, hapa ndo mwisho, mkaendelea kulea watoto ambao mko nao. Kama mmebeba mimba nne, mmekubaliana hapo ni mwisho, watoto wawili labda, au mmebeba mimba mara mbili, mkazaa watoto wawili wako vizuri na mnaweza kuwalea au mkakubaliana, basi inakuwa ni mwisho. Na unaweza ukafunga kizazi au ukatumia uzazi wa mpango wa muda mrefu kama zile njiti za miaka 5 au kitanzi cha miaka 10 mpaka kufikia kipindi ambacho unakuwa na ukomo wa hedhi na hauwezi kubeba mimba tena. Lakini kama unahitaji kuendelea kuzaa, labda umeshajifungua watoto watano, unaenda kutafuta mimba ya sita, ni vema kuweza kumuona daktari kabla ya kuweza kubeba mimba. Wako baadhi ya wadada unakuta ana miaka michache 36, miaka 35 au 34, anaweza kuendelea kubeba mimba. Au kuna wengine unakuta amebeba tu mimba mara tatu, tayari ana watoto sita, kwa maana kwamba alijifungua mapacha mimba zote tatu. Kwa hiyo mama huyu pia anaweza kaendelea kubeba, lakini mara nyingi huwa tunashauri kwamba kadiri muda unavyozidi kwenda au umri wako unavyozidi kusogea, unavyobeba mimba nyingi, kuna hatari mbalimbali ambazo zinaweza kutokea. Unaweza kukuta mimba ya kwanza ulienda vizuri, ya pili ukaenda vizuri, ya tatu ukaenda vizuri, ya nne ukaenda vizuri, lakini vile vile ya tano ukaenda vizuri, ya sita ukaenda vizuri, ya saba ukaenda vizuri, mimba ya nane ikakuletea shida ukapoteza maisha. Lakini vile vile au ukampoteza mtoto. Au ulikuwa unajifungua kawaida kawaida kawaida, mwisho wa siku ile mimba ya mwisho ambayo labda mimba ya nane ya tisa ikabidi ufanyie upasuaji, ule upasuaji ukaleta shida na mwisho wa siku ukapoteza maisha na mtoto wako akapoteza, na familia mwisho wa siku ikawa imepoteza mama na mtoto, au wakati mwingine ikawa imepoteza mama, mtoto amebaki peke yake, lakini vile vile na taifa linakuwa limepoteza nguvu kazi ya taifa. Kwa mwisho wa siku ni vyema tu kuhakikisha kwamba kabla hujabeba mimba, kama imeshafika kuanzia ile mimba ya tano, ya sita, ya saba na kuendelea, basi zungumza na daktari wako kabla ya kuweza kubeba mimba. Mchukue mume wako au mwalike mume wako, mtengeneze appointment au miadi na daktari, mkutane naye aweze kukushauri kama unaweza kubeba mimba au la. Sasa kwa wale ambao wana magonjwa ya muda mrefu kama nilivyosema mara kwanza, unapozidi kubeba mimba vile vile na wewe changamoto zinaongezeka mara nyingi zaidi au maradufu. Kwa hiyo wewe pia unapobeba mimba kwa mfano ya pili, ya tatu na kuendelea, ni vyema kuhakikisha kwamba unamuona daktari hasa akina mama aweze kukushauri kama unaweza kuendelea kubeba mimba au la. Lakini inawezekana ujiulize maswali. Sasa mwisho kwa wale ambao wanajifungua kwa upasuaji, mwisho upasuaji namba ngapi? Kwa maana kwamba mjipasua, je, kama unajifungua kwa upasuaji, mwisho upasuaji wa ngapi? Au mwisho kubeba mimba ukiwa na mishono mingapi? Kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, basi unaweza uka click suggestion hapo ukasikiza video kuhusiana na swali hilo. Kama utakuwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.